Mimi nitasema Consolata ni binti mpole, alafu ni binti mwenye utaratibu sana, anapenda kupangilia mambo yake.
Mm. Mm.
Ni binti mwenye kiasi, hata kama tulimnunulia simu nafikiri alipokuwa form 3, lakini anajua atumie simu muda gani, na hata anapoenda kuangalia TV huwezi kuangalia TV saa nzima, ataangalia kitu maalum kabisa anachotaka kuangalia, atamaliza, ataondoka, ataenda kuangalia mambo yake.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu mwenye kiasi sana katika njia zake.
Mm. Sawa, kipindi sisi tunasoma wazazi wetu walikuwa kama ndo tunaenda shule mfano. Kwambia mwanangu jihadhari sana na makundi.
Ndiyo.
Jihadhari sana na makundi. Sasa wakati mwingine mzazi anasahau kama mwanaye sijabu yeye ndo kundi mwenyewe. Wewe vipi kwa upande wako wewe na Consolata? Ni maonyo gani ambayo huwa unampa mara kwa mara?
Mimi sana sana nilikuwa namwambia awe makini, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia kazi zake, kuna sehemu niliona tu ilikuwa ni kosa la ni kitu cha kukosa umakini.
Mm.
Nikawa namsisitiza sana, uwe makini unapofanya kazi zako, unapoandika essay yako, unapofanya hesabu yako, jaribu kuwa makini, kwa sababu kuna makosa mengine hao watoto ambao wana uwezo pia anaweza akakutana na makosa madogo madogo tu ya kukosa umakini.
Mm.
Yeah.
Sawa, kumbe pia wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu wa shule gani tena?
Mimi ni mhadhiri wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Ah, okay. Kwa hiyo mtoto wa mwalimu amekuwa Tanzania One.
Ndio.
Ehe, na ndugu zake ambao ni wadogo zake hao wamepokeaje taarifa?
Wadogo zake na wao wamefurahi kwa sababu wameona hapa nyumbani tumefurahi, tuna piga vigelegele, mambo mengi, wageni wengi, basi na wao wamefurahi kwa kweli.
Aise, yani mnatamani kama nyumba hivi ipate mabawa ipae hivi. Hongera sana mama, hongera sana mama kwa sababu sawa, unajua wakina baba pia nao wana hongera ambazo wanatakiwa wapewe, lakini mama huwaga anachukua jukumu kubwa kwelikweli, kwa sababu hata mtoto anavyokuwa anaharibika huwaga tunasema mama ndiye ambaye kamharibu mtoto, kwa sababu hata Biblia
Yeah. Yeah. Ndio.
imeandika kwamba mtoto ambaye atakuwa na rabsha rabsha huyo ni wa mama, lakini mtoto mzuri ni wa baba.
Ndio.
Kwa hiyo hongera sana mama.
Asante.
Sawa, basi ngoja nipige story na Tanzania One sasa.
Haya.
Sawa.
Halo?
Halo Tanzania One.
Halo?
ConsolataProsperLubuva.
Ndiyo.
Mambo vipi?
Poa.
Aisee, hivi umewezaje vichwa vya wanafunzi wote ambao ulifanya nao pamoja mtihani wa form 4 ukavipiga chini bwana mpaka wewe ukakaa kileleni?
Cha kwanza kabisa ni Mungu, ni baraka zake.
Mhm. Mhm.
Nilimkabidhi masomo yangu na yes, na ameweza kunisaidia. Cha pili ni wazazi.
Mm.
Wazazi wangu wale na walikuwa mfano mzuri kwangu, na hivyo walinisaidia kuwa mtoto mzuri, kujitahidi mpaka kufika nilipokuwa. Pia shule yenyewe taratibu wake ni mzuri, walimu wanafundisha vizuri, mahitaji ya msingi kama vile vitabu vinapatikana, mazingira ni utulivu, ushirikiano tu, sisi kama wanafunzi tunashirikiana na tunasaidiana. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya msingi ambavyo vimenisaidia.
Sawa Tanzania One, ninaombi kwako, naomba utoe loudspeaker. Loudspeaker inaleta mwangwi, mwangwi unajirudisha tena huku. Sawa Tanzania One. Aya, twende pamoja. Ni changamoto gani? Wanasema kwamba kwenye kila safari ya mafanikio lazima kuna changamoto, kuna miiba njiani, kuna jua kali, mvua, mpaka tunafika kwenye malengo yetu. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye masomo yako ambayo unasema ise ile kasio Mungu pale nisingepita?
Changamoto ambayo naiona ilikuwa ni mambo ya yani mitandao ya kijamii. Yani nilikuwa na ushawishi, ila nilikuwa najitahidi very much addicted, kwa sababu ingenipotezea muda vitu vingine vya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo nilijitahidi kuwa na kiasi
Ndio.
niweze kubalance kila kitu na nani nichukue the nani things.
Sawa. Siku inapokuwa inakucha ile, sawa eh? Panapokuwa panapambazuka mpaka jua linazama, ratiba yako wewe inakuwaje haswa pale unapokuwa shuleni boarding nazungumzia?
Kwa sababu tupo shuleni tunafanya, kwa mfano kwenye kuamka tunaamka wote muda sawa, tunakunywa chai yote, tunaenda darasani kuanza kufundisha, afu kuna mapumziko, so yaani ndo time, alafu jioni tunaenda prep hiyo usiku, tunalala wote muda sawa.
Sawa, sasa wewe vyote mnafanya sawa. Sasa kwenye ratiba yako au timetable yako ambayo unajiwekea, ni sehemu gani ambayo unaona kwamba hapa ndipo ambapo nilipowapiga bao wenzangu mimi nikafanya vizuri, wao kuna sehemu walizembea? Ni sehemu gani?
Labda kwenye huo muda wa mapumziko nilijitahidi yani kuweza kuutumia vizuri. Ndio ni muda wa mapumziko, natakiwa upumzike angalau kwa muda, ila huo huo pia nilitumia kwa yani nilijitahidi kuutumia kwenye masomo.
Ndio.
Yani kwa mfano huo muda nikiwafuata walimu wanisaidia labda kama kuna swali, yani discussion na marafiki zangu.
Sawa. Nimeangalia kwenye mtiririko wa zile shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri kwenye matokeo haya ya form 4. St. Francis imetoa shule 7 kwenye zile 10, shule 7. Tena kuanzia ya kwanza mpaka ya 4 yote ilikuwa ni St. Francis. Ni watu wanajiuliza ni shule hiyo hiyo moja ambayo wewe ulikuwa unasoma imetoa wanafunzi wote hao au St. Francis tofauti?
Ndio. Alo?
Watu wanajiuliza kwamba ni shule hiyo hiyo moja au ni tofauti.
Ni shule hiyo hiyo moja.
Kwa hiyo wale wengine wale yule wa pili, wa tatu, wote wewe unafahamiana nao na ulikuwa ndio unachuana nao darasani.
Ndio.
Na mlipata mkafanya mazungumzo na wenzio baada ya wewe kuwa wa kwanza, mwenzako ambaye alikuwa darasa moja naye wa pili, mwingine wa tatu, mkaongea na mkapongezana.
Ni kupongezana tu na kumshukuru Mungu.
Sawa. Sasa mimi naomba uongee neno kwa wale wanafunzi. Nilikuposti, baada ya kukuposti nikaandika kwamba nitafanya interview pamoja na Consolata. Sawa eh? Lakini kuna wengine walikuja walishuka chini ya comment wakaandika kwamba kwa sababu huyo amesoma kwenye shule za gharama, shule za private ndio maana. Wewe unadhania shule za serikali, wanafunzi wa shule za serikali ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakosekana mpaka zinapokuja kama shule bora hivi wanakuwa hawapo kabisa kwenye ramani?
Kitu ambacho kinaweza kukosekana katika hizi shule, labda tuongelee kwa mfano kwenye mazingira. Kwa mfano nichukulia shule, yaani mazingira yalikuwa safi na tulivu, yani tulivu, yani kwenye tuseme kwenye kila sekta. Kwenye mazingira naweza nikaongelea yani hata utaratibu wa shule mzuri. Kwa mfano kuna vitabu yani vinapatikana ni bila gharama, ni vipo, yani ni wewe tu kwenda kuchukua na yani kuwazisha shule za serikali ni yani ni kama serikali kuongeza au iweze kusupply vitabu katika shule za serikali, vitabu hivyo vinapatikana, yani patikana kwa urahisi ili viweze kupata na nini, kupata easy access to vitabu na waweze kuweza uelewa.
Ndio. Sawa. Sasa kabla tujaendelea na maswali mengine ambayo ninayo hapa kwenye karatasi yangu, naomba tufanye kitu kidogo, yani kitu kimoja mara moja. Wanasemaga kwamba watu wa private wanasoma shule za private wanapiga Kiingereza hatari. Ushakusikia hiyo misemo? Ehe, sasa nataka hapa Kidogo kwanza uongee na Watanzania kwanza hapa na uambie kwamba mimi ndo Consolata Prosper ambaye nimekuwa Tanzania One. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu na kwa kuwa na hamu sana ya kunijua na kuniona kwenye interview mbalimbali, kwa sababu kuna wengine pia wanakupongeza wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sawa eh?
Sawa.
Ehe, lakini pia uongee na Rais Samia Suluhu Hassan, umwambie nini kifanyike kwenye elimu yetu ya Tanzania. Upo tayari?
Ndiyo.
Aya, challenge hiyo nimekupa. Mimi nakaa kimya na Watanzania wote tunakusikiliza sasa hapo wakati unaongea Kiingereza kwa hayo ambayo nimekuambia ufanye. Sawa eh?
Hi.
Aya, karibu, uwanja ni wako.
Okay. My name is Consolata Prosper Lubuva. I am an alumni from St. Francis Girls Secondary School, and I managed to have the best semester result and appear the Tanzania one for the Necta results 2021. First of all, I would like to thank all of you, all the Tanzanians, for your support and encouragement. On top, I'd like to ask our dearest president, Honorable Suluhu Hassan, to help us in the sector of education by supplying different necessary facilities. For example, textbooks, to increase the number of qualified teachers in different schools. I think by those two main things they will boost and support government schools.
Umemaliza?
Yes, thank you.
Aya, hongera. Hongera sana. Najua ujumbe utakuwa umewafikia. Sawa eh? Malengo yako wewe na kile ambacho kipo moyoni mwako kwamba unataka kuja kuwa nani baadaye?
Nataka nije kuwa daktari wa watoto wadogo.
Kwa nini?
Nataka nije kuwa daktari wa watoto wadogo. Kila mtu ana kipaji chake, yaani Mungu anakuweka karama na kipaji katika kila mtoto. Hiyo kwa kuwasaidia kwanza kiafya pale ambapo kwa wadogo, nitawasaidia waweze kukua vizuri kwenye kiafya hivyo na kuweza kutimiza malengo yao na kile kitu ndani
Sawa, kuna mtu alikuja kuuliza kwamba alisema muulize kwa mwaka kwenye hiyo shule alikuwa anasoma St. Francis alikuwa analipa ada ya shilingi ngapi?
yao. Sawa. Kwa mwaka St. Francis tunalipa 2,800,000.
Milioni ngapi?
2,000,000 na laki.
2,800,000. Hiyo by mwaka hiyo. Hiyo kwa mwaka hiyo. Na kuanzia unavyoanza form 1 mpaka form 4 pesa ni hiyo hiyo.
Hapana. Form 1 na 2 kama hivi ilikuwa 2,500,000.
Afe form 3 na form 4
Ikabadilika kidogo.
ndio ikawa 2,800,000. Sawa, ukigundua kwamba ulipogundua kwamba wazazi wametoa 2,800,000 na wewe upo darasani muda huo na mwaka unaisha, wewe unawapelekea tu makaratasi, ulikuwa unajisikiaje?
Samahani, sijasikia vizuri. Sijasikia vizuri, naomba urudie swali.
Anasema hivi, ulipogundua kwamba, yani unapokaa darasani na kugundua kwamba wazazi wangu wametoa 2,800,000 ili mimi nisome, alafu mwaka unaisha unawapelekea ripoti ambayo ni karatasi tu ndio unawapelekea wazazi. Hivi ulikuwa Ile hasira ile unavyokuwa shuleni sasa ya kusoma ilikuwaje yani?
Kwa kwamba wazazi wamelipa hiyo ada 2,800,000. Kwanza ili ni kama vile ili yani ili niweze kufanya yani kutumia jitihada zangu zote yani to do my best, kwa sababu yani ni kama wameniamini, wameweza kujitoa kabisa kunilipia ada yote. Kwa hiyo na mimi yani kama shukrani nilikuwa natakiwa kwa juhudi ili niweze kupata matokeo mazuri.
Ah, sawa, nimefurahi sana. Unajua sana kujibu maswali vizuri. Unajibu maswali vizuri sana. Kweli kweli kama kweli unanitoa mashaka kweli, ulijibu vizuri pia mtihani mpaka ukawa Tanzania One. Sasa wengine walikuwa wanauliza, sawa eh? Wengine walikuwa wanauliza wanasema kwamba je, ulikuwa pia ni msaada kwa wenzio kipindi upo shuleni?
Ndio, tulikuwa tunasaidiana wote kwa pamoja kwa kutumia kulikuwa kuna discussion ambazo kwa mfano tulikuwa tuna discussion like kila siku jioni ile nani kwa muda kama wa lisali moja hivi, na kwani tunasaidiana, tunainuana wote kwa pamoja.
Ni kitu gani ambacho ukipendi sana kwenye maisha?
Sikipendi sana kwenye
Kwenye maisha yako, yani kuna kitu gani ambacho ukipendi sana?
sikipendi sana kwenye maisha
Nini? Upendi nini?
yaani kusema ukweli nanilii, yaani ninachoona yaani sipendi kwenye maisha, yaani nahisi sipendi uongo jamani. Sipendi uongo na unafiki, yaani hivyo.
Uongo na unafiki. Aya, unachopenda?
Ninachopenda heshima, vitu vya kawaida tu, upendo, yani hivyo, yani kuishi yani hivyo, yani cool, amani hivi.
Amani. Aha, vitu ambavyo havina rabsha rabsha. Sawa, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe leo hii kwa sababu naweza nikasema kwamba umefanya kitu kikubwa sana na itabidi upongezwe. Mama Samia Suluhu Hassan, ulisha kufanya mazungumzo naye yoyote?
Hapana.
Na unatamani ufanye naye?
Ndio.
Ikitokea nafasi kama ndo watu wamekuja hapa wamekuambia sasa twende bwana Ikulu kule umeitwa. Ehe, itakuwaje?
Cha kwanza kabisa nitafurahi.
Ehe.
Nitafurahi, nitakubali, yani sitochelewa. Hapo nitaanza
Utochelewa. Sawa, sasa mimi naomba nikutabirie kupitia show hii hapa ambayo tumeifanya. Utamwambia na mama hapo pia.
Sawa.
Na kutabiria kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kama hatokuita na ukakutana naye au kama hatokupa zawadi yoyote, basi lazima atatoa neno lolote lile kuhusu wewe na jina lako atalitaja. Na Watanzania watasikia.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Ehe, na utaweka rekodi kwamba mimi katika wanafunzi ambao walifanya vizuri mimi ndo wa kwanza rais alinitaja, kwa sababu awamu ya Magufuli, awamu ya Kikwete, awamu ya Mwinyi, hakuna mwanafunzi aliyekuwa Tanzania One lakini akatajwa na rais, hakuna. Rais, yani sijajua kama viongozi wao wakati tukio limetokea labda walikuwa kwenye kazi zingine ambazo walifanya wabize, hapana. Lakini mimi nakutabiria na utanikumbuka, na ukinikumbuka umwambie mama anipigie, sawa eh?
Sawa.
Aya, sasa kilichobaki tunafanya demo kidogo hapa. Demo ni kama kitiza hivi kwamba unawaambia watu mimi ni fulani fulani ambaye nilikuwa nasoma shule fulani fulani na nimekuwa Tanzania One. Baadaye tutakuwa na baadaye nipo live na TimothyMalyi, sawa? Nipo live kwenye show na TimothyMalyi. Sawa? Timothy nani? Ehe, TimothyMalyi. Aya, karibu.
Kwa majina naitwa Consolata Pascal, nimehitimu kutoka katika shule ya sekondari ya St. Francis Mbeya. Nimefanikiwa kupata matokeo mazuri na kuibuka mwanafunzi bora kitaifa na mtihani ya taifa mwaka 2021. Niko live na Timothy Malyi.
Sawa. Basi nikutakie usiku mwema na wa baraka tele, na kwenye maisha pia tukukute tena form 6 pale pia, uje pale tukuone tena, sawa? Sawa.
Amen.
Wewe ni mwenyeji wa wapi? Yaani ni kabila gani?
Mrangi.
Mrangi. Aha. Sasa tumemwona sana mama. Baba vipi? Baba yuko wapi?
Baba yupo Bukoba ila
Yeye taarifa hizi amezipokeaje?
leo ya taarifa hizi kwa furaha sana.
Zawadi gani amekuahidi atakupa?
Bado anafikiria zawadi ya kunipa.
Mama atakupa zawadi gani amesema? Au mama hajakuahidi?
Wote wameniahidi makubwa.
Lakini bado wamekuahidi makubwa. Haya, asante sana Consolata.